Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, kullu ummati muafa, ummati wangu wote unaweza kusamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale wanaotangaza dhambi zao, wale wanaofanya dhambi kwa kuzionyesha kwa uwazi. Wa inna minal mujahara, kwa hakika kule kutangaza kwao dhambi, an ya'malu rajulu billayli amala, ni mtu kuwa amefanya mambo mabaya wakati wa usiku, thumma yusbihu waqad satarahu Allah, kisha akaamka asubuhi hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri. Fayakula, akaja akasema, akawaambia watu, ya fulani, ewe fulani, amiltu barihatu kadha wa kadha, jana usiku mimi nilifanya jambo kadhaa, nikafanya jambo kadhaa. Wakad bata yasturuhu Allah, hali ya kuwa huyu mtu alilala, Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri, hakumkashifu kwa aliyoyafanya. Wayusbihu yakshifu satara Allahu anhu, na anaamka anaanza kuikashifu ile sitra ya Allah aliyokuwa amemstiri. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha kwamba katika makosa makubwa ni mtu anapokuwa anafanya madhambi kwa kujionyesha, mtu anafanya madhambi kwa kujifakhiri. Mwingine amefanya madhambi, Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri. Pengine usiku ulifanya mambo machafu, Allah akakustiri, watu hawakukuona, kisha we unakuja mbele za watu unaanza kujifakhiri na kujitangaza, mimi jana nilifanya hivi, mimi ilikuwa hivi, mimi ilikuwa hivi. Sasa mtu wa namna hivyo ni mtu ambaye hatosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah alimstiri akamwacha afanye toba baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye amechukua aibu zake akawapelekea watu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atustiri katika aibu zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu pale tunapomkosea. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.